To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 19 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, kama ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na karibu sana, tukilianza leo hii na habari ambazo zinatoka katika gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC katika mchezo hapo jana dhidi ya Coastal Union kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kutinga katika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la Federation Cup CRDB, na akaweza kuibuka na ushindi mnono na moja kwa moja kuweza kutinga katika hatua ya fainali. Na habari hii inaandika Sopu aipeleka Azam FC fainali ya kombe la CRDB. Sopu aipeleka Azam FC fainali ya kombe la CRDB Federation Cup, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga linaandika Simba Sport Club kumenyana na kikosi hapo kesho, huku habari nyingine ikiandika Singida tunapambana tusishuke ligi kuu Tanzania bara, na RC Sendega aishukuru TFF kuweza kupeleka fainali Manyara, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Philip Kizumbi, na habari hii inaandika Kizumbi Yanga Sport Club wanachaji na chaje Gamondi apata jeuri. Kizumbi Yanga Sport Club na chaje Gamondi apata jeuri. Ni tetesi za usajili kuelekea katika dirisha kubwa la usajili ambako Yanga Afrika anahusishwa kuweza kujinasa au kuhitaji saini ya Philip Kizumbi kutokea pale katika kikosi cha TP Mazembe. Na habari hii inaandika Mzamiru kumekucha, Mzamiru Yassin kumekucha, huku habari nyingine ikiandika mwisho wa ubishi Man City dhidi ya West Ham United, Etihad, refa ni John Bros. Na habari nyingine inaandika 1084 ni wakati msimu wa ligi kuu England ukifika tamati leo hii, tayari mabao 1209 yamefungwa yakivunja rekodi ya msimu uliopita 2022-23 yalipofungwa mabao 1084. Huku habari nyingine ikiandika kwa mara ya tatu katika msimu sita ya mwisho mbio za ubingwa ligi England, michuano umekwenda hadi siku ya mwisho mara 10 tangu ligi hiyo ilipoanza mwaka 1992. Huku Chelsea dhidi ya Bournemouth Stamford Bridge tayari, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na Arsenal dhidi ya Everton Emirates, refa ni Michael Oliver katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Akaminko, lakini pia kuna habari picha hapa ambayo inasema Azam yatangulia fainali ya kombe la shirikisho. Azam FC yatangulia fainali ya kombe la shirikisho, ukurasa 6 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika Yanga Yefu kumaliza ubishi Arusha, Yanga Yefu kumaliza ubishi Arusha, huku Majaliwa avalia njuga ufanyaji mazoezi na Woya awajua juu wanaompinga kuokoka. Huku habari nyingine ikiandika timu ya Tanzania zaaswa kuweza kujipanga netball, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Na nikiweka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe.
Habari kubwa katika gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Miguel Gamondi kutokea pale katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Mgunda, mapambano yanaendelea huku Yanga Ihefu mechi ya kisasi, Gamondi ataka shughuli iishi ndani ya dakika 90. Azam watangulia fainali, Savix atibua hali ya hewa Barcelona, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22, ukurasa 9 na ukurasa wa 3. Na nikilika kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Manchester United, na habari hii inaanza kwa kuandika Azam FC kuisubiri Yanga Afrika au Ihefu leo hii fainali ya kombe la shirikisho, yaipiga Coastal Union goli 3-0 CCM Kirumba, huku na kuweza kuitita fainali na Manchester United kumjaza mapesa Bruno Fernandes, huku Simba Sport Club hapo kesho kushuka dimbani, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ambayo inasema kanuni za uchaguzi bado kizungumkuti, kanuni za uchaguzi bado kizungumkuti. Tume yasema ziko tayari na hatua inayofuata ni kuweza kuzichapisha kwenye gazeti la serikali. Wadau walia na muda kiduchu wa kupitia huku wengine wasusa, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 3. Gazeti la Mwananchi linaandika mawaziri 6 walivyompambania Gwajima, huku sababu ya Songwe kukosa mimba utotoni, sababu Songwe kuongoza mimba utotoni, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwananchi linaandika utata askofu aliyedaiwa kuweza kujinyonga katika ukurasa 22 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vituko karaha mikataba ya nyumba za kupanga katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inaandika Mpango awapa kibarua mawaziri, Mpango awapa kibarua mawaziri, awataka waweze kutambua azma ya Rais Samia juu ya uwepo wa mifumo imara wenye kuzingatia haki na utawala, huku waziri mkuu aongoza kongamano la Jumkita, waziri mkuu kuongoza kongamano la Jumkita, huku habari nyingine ikiandika IMF yakoshwa na Tanzania inaelekea katika mpango wa SKF, huku habari nyingine NMB wanawake wamiliki wa shule vyuo waingia na makubaliano, huku TANESCO Dodoma yatekeleza miradi ya bilioni 53. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga Sport sauti ya wanyonge ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, na kuna habari picha kubwa hapa ambayo inasema waziri mkuu kuungana na wanahabari mitandao ya kijamii. Waziri mkuu kuungana na wanahabari katika mitandao ya kijamii, atakuwa mgeni rasmi kwenye kongamano la Jumkita la miaka mitatu ya Jumkita, miaka mitatu ya Rais Samia na uhuru wa vyombo vya habari, Jumatatu Mei Mosi 2024 katika jiji la Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Jumkita Shabani Matwebe asema siku hiyo watajadili mambo mbalimbali yakiwemo upashanaji wa habari kupitia mitandao ya kijamii. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Dr. Mpango awataka mawaziri, makatibu wakuu kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki za Jinai. Na habari nyingine inaandika Simba Chawene wataka wahitimu mafunzo ya uongozi kuwa mfano bora, huku wakazi Msomera waishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kuweza kujali, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22 na ukurasa 3. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.